Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Licha ya nzi kuwakera binadamu kutokana na uchafu wake, sasa kundi la vijana kutoka eneo bunge la Malava kaunti ya Kakamega wamebuni mbinu mbadala ya kujimudu kimaisha kwa kuwafuga nzi hao kutumia mtindo wa kisasa. Mwanahabari wetu Sami Shionga ametutengenezea makala maalum kuhusiana na taarifa hiyo.
Harufu ya uchafu humkera binadamu na kufanya akalie mbali zaidi, kwani inaweza kumletea madhara asijue ni chakula kinachovutia nzi. Nzi husherekea inapoona chakula kilichooza na kutoa uvundo, kwani utamu wa uvundo huo kwa nzi ni sawia na harufu ya maua ya waridi kwa binadamu.
Black soldier.
Licha ya uvundo wa uchafu unaopendeza nzi pamoja na kuegemewa na wengi wa binadamu, simulizi hizo zimeanza kubadilishwa katika eneo la Kakamega. Ukiwasili katika kijiji cha Mahira, kitongoji duni cha Ingavira, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, unakutana na Mark Mbiti, kijana mwenye umri wa miaka 21 ambaye anatumia ubunifu kuvuka nzi hao.
Kioli. I'm a graduate from Masinde Muliro University, having taken a course in biotechnology. Currently, I'm the manager at Labedcash Marine, and specifically I'm in charge of black soldier fly production. Black soldier fly is a fly found in tropical regions of the world, because in the tropical regions ndo unapata climate inakuwa mzuri for the rearing of this. Within 10 days inafaa ikutagie moja, kama ni kike inafaa kutagia around 300 to 600 eggs. Na ndo itage inahitaji stimulant. Stimulant in this case tunatumia organic matter yenye ina decompose sana. So zikisikia hiyo harufu hiyo organic matter yenye decompose, zitataga mayai kwa kitu tunaitwa eggs. Nazaonyesha egg vile inakaa. Hizi ndo eggs zetu hapa. As you can see bado ziko na fly. Ukiangalia vizuri utaona yellowish yellowish part hapa. Hizi yellowish yellowish part ndio hizo mayai sasa. Hizo mayai tunaziscrape vizuri. Tunaweka chakula ndani ya ndoo, alafu tunacover juu na kaneti kama hii, alafu tunawekelea mayai juu. So after 4 days hizo eggs zitahatch na larva zitaanguka ndani ya chakula na zinaendelea kula tu mara moja hapo.
Na hizo mature flies.
Mbiti anasema hukusanya mabaki ya chakula kutoka hotelini na kukiweka siku chache kioze kabla ya kuanza kutoa wadudu.
Zinakula another 2 weeks. So
Wadudu hao hukua siku 3 kabla ya kubadilishwa na kuweka katika neti ambayo itazuia wasipae na kupotea.
They are naturally occurring in the wild, lakini sasa kufuga unahitaji kufanya ndani ya greenhouse like this one. A greenhouse like this can produce up to 1 ton of black soldier fly after 1.5 months. So in black soldier fly production, the first step unaanza nayo ni eggs. The eggs, they are laid by the flies. One fly can lay about 300 to 600 eggs. The eggs hatch in 4 days, and after hatching in 4 days, tunaziweka kwa crates kama hizi sasa hapa. Hizi crates ziko na organic substrate, any organic decomposing matter, lakini for the purpose of rearing tunachukua the waste yenye iko na high in protein ama na fats pia. Like us for example, tunatoa from hotels around us. Tunapata hii waste hii ikiwa na protein content mzuri, ukipea hizi larvae zako zina grow bigger. An adult, okay, so the larvae ikimature ready for feeding either to fish, pigs ama poultry, iko na protein content ya around 40% and a fat content of 20.
Muda wa miezi miwili nzi wa askari weusi hao hukuwa wakubwa na kuzeeka kisha wanakufa. Kifo chake sasa ndio hukuwa mwanzo wa faida kwa mfugaji, kwani kila kitu kilichotumika ikiwemo mbolea ya kikaboni pia huwa na umuhimu wake.
Kama fly ya kawaida tu, life cycle tu ni around 7 days, lakini ukipea maji na sugar inaweza kaa more days, inaipea nguvu ya kutolea mayai zaidi. Fly yenyewe, as you can see, they are very harmless. In instance, inaitwa instar. So after the fly, the adult fly ikitaga mayai, the first stage inaitwa neonates. Neonates are the one we call larvae. So hizo neonates zitakula organic waste around 2 to 3 times a week, ina consume around 10 kg.
Baada ya kifo cha inzi hao hukusanywa na kuanza kutumika kwa kuwalisha samaki, kuku, nguruwe na hata pia kutoa uwezo mkubwa wa matumizi ya binadamu. Kwa binadamu, poda yake inaweza kutumika kama chanzo kikubwa cha protini kuongezwa kwa uji.
Currently the cost of feeds is very high. Kwanza fish feed.